Sawa. Na kama ingewezekana mechi ya marudiano ningewazima watu wanne tu. Watu hao ningewazima. Watu hao ningewazima. Ningemwazima Inonga. Yule mamnyeto yule atakufa. Kama anapigiwa na simama, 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 simama.
Atavuta nyonga
Simama. Na kule hata kama marais kule. Wale jamaa wana watu wao watatu siku ile hawakucheza. Wanaangalia game. Yanga wameingiza watu wote na mpaka
Sasa.
Sawa.
Kweli kweli.
Sasa ukiwa na mali nyingi ndio faida yake sasa hivi. Maana yake utauza na store utauza. Sisi hivi Simba maana Mo ameangalia mbali. Leta watu. Na nikamwambia juzi, tuache ujanja ujanja timu hizi kubwa. Tuweke watu wa maana. Huyu akiumia anaingia binadamu.
Vigongo. Unaweka mawe.
Huyu akiumia anaingia. Hey. Kwa ningewapa mimi Inonga, ningewapa Bogeta, Kibu Dennis, sawa. Ubrudoza huyo. Alafu ningewapa mchezaji ambaye anaongoza, umesikiza? Anaongoza kwa kukimbia Afrika. Unamjua nani? Humjui mchezaji anaongoza?
Anaongoza kukimbia Afrika.
Ndio maana pumza achokagi. Hiyo dakika 90, 200, 300 unamjua?
Nika.
Unamjui? Eh? Kiungo punda umjui wewe?
Jamani. Unda.
Umjui wewe? Mtanzania mwisho wa reli umjui wewe huyo?
Kashamjua bwana.
Fahamu.
Hatari huyo, achoki huyo.
Kashamjua.
Anakuja tu. Anakuja tu. Kuja. Maila alipigwa moja akasema yala, akamwambia tulia, takunyosha.
Alikuwa kwenye nyonga?
Yala, akamwambia tulia.
Ai.
Anakupigana, Saido akamwambia atakuua, mimi namjua huyo.
Akazuiwa yule,
Namjua atakuua huyo.
kazuiwa.
Achokagi huyo.
Anapiga huyo.
Mwamba anaambiwa kwa siku moja alicheza mpira, jezi ililoa mpaka ikawa hata kwenye nguo. Mwamba anakimbia tunaambiwa. Anauomba tunaambiwa. Ningempa pale Yanga awasaidie kule. Ila pale pale ningempatia mtu mmoja wao awasaidie kule tena.
Nani?
Nani tena?
Chama.
Utaua wewe.
Wale chama hawana. Kuna sema nikautulie, uchukue nyomi afu utoe pasi. Watoa hawana. Wanani pale? So mchezaji wao yule pale mwenye waya kwenye meno. Tayari mlemavu yule. Yule Msonda. Mlemavu wewe, ana meno. Yaani ukifaa wewe umemtoa nje.
Yamekazwa.
Ukifaa
Wewe utagonga mimi bwana, utakugonga mimi. Wewe Isa waleta hivi bwana. Bwana. Isa nataka kwenda mbele.
Hiyo ipo hiyo. Kosi.
Isa punguza bwana.
Bwana. Kwa sasa wale wameenda kusajili mlemavu.
Wewe Isa utaliliwa na wajukuu wewe.
Kwa sisi tunaangalia hawana watu kidogo.
Isa wala.
Ile mwendawazimu. Sababu mwendawazimu ule mpaka
Yupi?
Tulia kidogo.
Yupi?
sasa kwa kwetu huko. Yule sasa mpaka umseti sasa.
Lazima
Utie volume, uweke beat, yani useti. Ukikosea tu.
Hamna kitu bro.
Baadaye ingie uwanjani anaenda nje. Sio masiala.
Alivua bukta lakini
Walomweza wale ni Simba peke yao. Walimpa swimming pool, wakampa kila kitu, maisi, cup. Wakamwacha huru lewa nini? Afu wanamuomba, maana vipi leo utacheza?
kumbe nyinyi mlikuwa mnafaa kumuona.
Si masiala yule wewe.
hamna kitu kichwani yule. Yule hamna kitu kichwani mpaka muliziane.
Yule hatari yule. Yule baya aamue yeye.
Ila mchezaji kweli.
Anajua.
Anajua eh?
Anajua, yule anajua. Lakini mpaka amue yeye. Hadi amue. Sasa.
Mchezaji gani?
Hivi kule kwa anaenda kule. Sababu yule ambaye ya nchi kama nne, nchi nne au tatu hivi amefungiwa.
Anaenda.
Ndugu zangu wana Simba, tumefurahi sana. Tumefurahi sana na Simba, na hili swala la Yanga kufungwa, sisi burudani zaidi.
Tena sana.
Hakuna mtu wa Simba amwombee dua Yanga. Hakuna. Hakuna. Oh nini? Nasikia dogo amesema yeye hapendi uzalendo. Na sisi hatumtaki.
Nasema kweli.
Kasema ali kama hataki uzalendo.
Hataki uzalendo.
Ah, nyinyi kwa support.
Na sisi hatutaki. Tunawaambia nyimbo ya Mazembe alioiba wairudishe nyimbo ya watu.
Mmeonekana tu.
Ndio.
Ile leo, leo ndo leo.
Ipi? Yule bana mashabiki wa nani?
Ya Mazembe.
Mashabiki wale wapinzani wa Mazembe.
Ya Mazembe. Wewe mtu wa mpira sasa mtu wa mpira.
Si nilienda Issa.
Ya Mazembe sio Mazembe.
Fungulia asikie.
Issa, tumemaliza, tukutane.
Subiri, mimi sitaki.
Kubali yaishe wewe mama.
Mimi sitaki bana.
Una Google.
Ya, umeona hiyo? Basi.
Hawa nani?
TP Englebert Mazembe.
Mwaka gani?
Muda mrefu.
Sasa tunaomba nyimbo ya watu, marufuku, marufuku kutumia nyimbo ya watu. Kama nyimbo hawana, wachukua nyimbo ya Simba. Marufuku, marufuku, marufuku.
Wasitumie nyimbo za watu bwana.
Pia ile ya kidedea.
Wachukua Simba. Hawaamini, hawaamini. Mimi macho yao hawaamini, hawaamini. Tuwape si watumie hiyo.
Tutakabidhi sisi.
Wape si tuwape nyimbo hiyo watumie.
Tayari.
Hana.
Hawaamini, tuwape tu. Au kama ana nyimbo chukua CCM.
Hiyo
Wachukua CCM. CCM. Chama cha Mapinduzi, CCM namba 1. Wachukua hata hiyo.
hatari hiyo.
Alafu waambie hivi, kuanzia leo tunakata kauli. Ile sio timu ya wananchi, timu za wananchi za jeshi. Sawa?
Umesikia mambo anasema?
Timu ya wanakijiji cha Jangwani.
Jamani, tuongee wote hapa. Ile sio timu ya wananchi.
Ya wananchi. Jeshi.
Timu za wananchi za jeshi.
Sawa.
Tumemaliza Issa.
Mimi bana nimemaliza, nashukuru sana, lakini wasiingia sala. Mama aliyajua haya, akatoa ndege ili ataki lawama. Mambo ya Mwakinyo, begi lilipotea, sio airport, sio wapi, kana hawa hawatoboi. Ndege hii hapa.
Uko.
Hawa hawatoboi, hela hizi hapa. Hawa hawatoboi, muingie bure. Mama aliyajua haya. Ili mama asimlaumu.
Bure mbaya.
Kwa rais wetu hana baya. Aliyajua haya akaangalia mbali, hana baya rais wetu. Umeona, ameangalia mbali sana. Kwa sasa lazima watu wajue kwamba hili jambo la nchi, jambo la serikali. Wametia aibu serikali. Unafungwa hapa.
Nikushukuru.
Umati ule.
Wamefungwa kweli Yanga wamefungwa?
Umenitia hasira bana.
Wamefungwa.
Unafungwa hapa timu ile.
Aje.
Mimi nimetoa watu wa maana hapa. Bingwa mtetezi nimetoa hapa.
Hatari hiyo.
Redio zote zilizomea mimi. Simba imeoza, ina wazee.
Bwana.
Tukamwambia sawa. Tulieni.
Hatari.
Kaja mtu hapo naambiwa, kasachiwa. Huyo bingwa huyo. Bingwa huyo. Wewe unaitwa mtu hata afahamiki bana. Sio mbaya kujifunza, tuambie sisi. Tunapita njia gani, wapi tunaweka watu, tuambie sisi. Mwisho wa siku eti kabisa una kitimamu, una wazazi, una watoto, una mkubwa eti mvua ya Simba. Kuna mvua ya Simba?
Hakuna mtu kuleta mvua.
Kuna mvua ya Simba? Unamshukuru Mwenyezi Mungu ndugu yangu.
Anayeleta mvua ni Mungu.
Allah kwa jamani, mvua ya Mwenyezi Mungu. Tena kama wapendeni, msongu najua.
Mwe baridi.
Mwe baridi. Muenjoy.
Nikushukuru sana.
Mzee.
Oya.
Mzee.
Umemaliza?
Mzee kidogo ongea.
Anakuachia mimi.
Mzee ongea kidogo.
Haya.
Kidogo.
Kwanza kabisa nasema kwanza nawashukuru wanachama wote wa Simba waliokuwa Dar es Salaam, Tanzania nzima. Wanachama hawa ni watulivu sana. Sababu gani nasema hivyo? Alitukanwa mtoto wangu mimi anaitwa Mgunda, alitukanwa sana. Na Mgunda mimi nilikuwa Coastal Union bwana. Niko 11 mimi mzee Ayubu, hakuna asiyojua Tanzania nzima. Na ubingwa nilichukua 88 au hakuna mnajua hayo? Sasa unajua au hujakuwa bado?
Bado sijakuwa.
Huna.
Hajazaliwa.
Hujazaliwa 88?
Bado.
Allahu akbar.
Amezaliwa 90.
Nilichukua ubingwa mimi Coastal.
Hongera sana. Na wewe mtu.
Sasa kuambia ukweli. Wakati huo Mgunda anapiga namba 10. Coastal Union mpaka taifa. Wakati huo kuna mchezaji mmoja anaitwa Mohamed Salim, farasi mweupe. Unamjua? Ah, bado.
Bana,
Allahu akbar.
mzee anaongea kwa hasira.
Mimi nakueleza ukweli.
Maana yake tunahitaji Ally Kamwe akamwombe radhi Mgunda nyumbani kwake.
Mimi nakwambia kweli.
Kwa pamoja tunahitaji Ally Kamwe akamwombe radhi Mgunda.
Mgunda kwangu mimi. Sikiliza kwanza. Mgunda kwangu mimi Sikiliza bwana.
Media.
Mgunda kwangu mimi Mgunda yuko Tanga, mimi kuko na moja. Nilivyokuja Dar es Salaam hapa nikachukua kadi haraka haraka Simba.
Mnyama huyo.
Mnyama huyo. Nimetoka Coastal Union. Wakati huo nimechukua mpaka Ufuma.
Mapema tu.
Kombe la Ufuma pia ulijui, hujalijua. 88 wakati Mgunda anakwenda kucheza fainali Mombasa kule Kenya. Hawamwiti Mgunda, wanaita sijui nini, ngoja nitatukana. Wamekosea wao, ila hatari.
Mzee asemaje?
Sikiliza kwambie.
Mgunda ana heshima kubwa sana kwenye nchi yetu hapa.
Sana.
Mgunda ukimtukana sawa sawa mtukana babako mzazi.
Nakwambia kweli.
Tunaomba kijana wa Utopolo.
Asante bwana.
Jamani, tunaomba kijana wa Utopolo akaombe radhi mzee wetu.
Tena asiombe radhi kwenye mitandao, aende nyumbani kwake.
Tunaomba jamani wote, jamani wote.
Aende nyumbani kwake.
Tunaomba kijana wa Utopolo akaombe radhi kwa Mgunda.
Nyumbani kwake.
Tunaomba turudie tena, tunaomba kijana wa Utopolo akaombe radhi nyumbani kwa Mgunda.
Jana kwa Mgunda.
Sio mitandao.
Maliza.